Kwenye maisha hakuna asiyefaa, unaambiwa asiyefaa kafaa. Ukitaka kujua umuhimu wa fundi viatu, ngoja kiatu kikukatikie. Sasa hiyo upo kwenye daladala, umeshuka, kiatu kimekatika, ndio utakapoanza kutoa macho, jamani, hapa fundi viatu karibu yuko wapi? Ili uende kushona kiatu chako, sijui ndo ndala yako, ndo sendozi yako. Yaani hapa nilipokaa hapa kwa fundi viatu, kuna mwamba kaja akaleta raba yake, yaani kaivua kaiacha hapa itengenezwe, kapewa sandals aende arudie ndula yake. Kwa hiyo fundi viatu ni mtu muhimu sana katika maisha yetu sisi ambao tunaishi katika kipato ambacho kiatu lazima uripe, ukivae tena, ukivae tena na tena. Hapo ndipo unapomtafuta fundi kiatu. Bwana, hapa niko na fundi wajaji. Mimi mwenyewe sendo yangu ilikuwa imeleta mambo, ikabidi nipite hapa kwa fundi wajaji iokewe gundi, ndio ikabidi sasa nianze kupiga story na fundi. Fundi viatu, wewe mara ya mwisho umepeleka kiatu kwa fundi lini? Eh? Au kikatika unavaa kipya? Si wengine tunashona, tunaenda kuongezea gundi tena, kama ndio sandals ambayo bado naipenda. Gundi inahusika. Fundi wajaji, mambo vipi?
Yeah. Safi.
Hongera na majukumu, hongera na kazi.
Namshukuru Mungu. Safi kabisa.
Wewe ni fundi mwaminifu, maana kuna mafundi sio waaminifu.
Mimi fundi mwaminifu kabisa.
Eh, unaona sasa sandals imekuja hapa. Wateja wako ni wakazi wa hapa au wengine wapita njia, watu ambao wako kwenye safari?
Wateja wangu wapita njia, walikuwa kwenye safari kutoka kwa Zena, kutoka Mikocheni wanakuja kushona hapa. Sababu asilimia moja moja hamna, hakuna fundi. Kwa Zena wanategemea hapa, Mikocheni wanategemea hapa, mpaka ng'ambo kwa avocado.
Okay.
Wote wanakuja kushona hapa.
Kawe hiyo sasa avocado kabla hujaanza Mikocheni.
Mpaka bichi bichi wote wanakuja hapa.
Watu bado wanaripea viatu eh?
Alipea kama kawaida.
Kama kawa. Mimi nikajua ba zamani zamani, siku hizi watu wanajinunulia viatu vipya, kikiharibika anatafuta kipya.
Anaangalia thamani ya kiatu chake kilivyo.
Ehe.
Anaangalia kiatu chake kutupa, na kiatu anunua shilingi 50,000, 40,000.
Kimeharibika tu kidogo.
Kimeharibika kidogo tu, anasema nafuu kutumia hata 2,000 ni bali bajeti zangu.
Kwa kuongezea gundi tu. Okay.
Yeah.
Mfano kuweka gundi ni how much? Bei gani?
Wastani hapa shilingi 1,000.
Kama huyo unamwekea gundi, maana hiyo si gundi. Kwani unashona hiyo?
Hii hii ni hapo gundi.
Vyote viwili 1000 au kimoja?
Naangalia kazi yenyewe ilivyo. Kama kazi ikizidi kuwa ngumu, 1,500.
Kama huyo hapo kazi yake
Kama huyu hapa lazima nitamwambia 1,500.
moja mia. Hiyo kazi naiona kama ngumu kweli ya leo.
Sababu gundi sehemu nyingi naingia.
Huyo alotaka vyote vitolewe gundi viwekwe upya
Huyu hapa 2,500.
2500.
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna 500, 1000, 2000 na kuendelea, inategemea na kazi yenyewe.
Na kazi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ni kazi pekee unayofanya? Maana umeniambia umefanya hii kazi kwa miaka 4. Ni kazi pekee unayofanya?
Fanya kazi yangu hii na usiku naenda lindoni kama kawaida.
Aha, mchana fundi viatu, usiku lindo.
Usiku nalinda.
Jamani, hela haitoshi. Mwanaume kazi hizo, mchana fundi viatu, jioni lindoni, usiku kugeti.
Hela haitoshi. Usiku niko getini hapa.
Sasa unalala saa ngapi fundi wa jaji?
Mimi nalala hapa kama hivyo, wateja hamna, kwenye benchi langu hapa nalala usingizi wangu fresh.
Masaa mangapi?
Akija mteja ananiamsha, nafanya kazi.
Okay, tufanye kwa siku unapata usingizi wa masaa mangapi?
Usingizi wangu kwamba aueleweki.
Haueleweki. Kwa siku inaweza ikapita hujalala.
Siku nyingine silali kabisa.
Uumwi, usikii vibaya, mwili hauchoki.
Nikioga tu maji fresh, kunywa kahawa zangu fresh, nakaa.
Tiba maji, maji dawa, ukioga
Yoga, uchovu wote umeisha.
uchovu unaisha. Ah, una familia?
Na familia.
Mama watoto?
Yeah.
Na watoto wangapi?
Na watoto watatu na huyu mke wangu.
Mnakaa wapi wewe?
Tunakaa kwa Ronda Makongo hii.
Ah, Makongo. Kwa unatoka Makongo mpaka hapa kazini.
Kongo nakuja hapa. Kazi
Na ulinzi
ulinzi hivi hivi. Asubuhi nikitoka Kilindoni nalinda kule kule barabara ya Goba nalinda.
Makongo kule.
Nitoka Kilindoni napitia nyumbani naangalia familia na kuja.
Ah.
Yeah.
Sasa mle mkeo unalala naye saa ngapi kama muda wote upo kwenye kazi?
Mganga kwa shida sana. Alishanizoea mwenyewe.
Kweli?
Yeah.
Sio kupata wasaidizi.
Hii atajua mwenyewe mbele ya safari. Kusema uangalie sana hivyo ufanye kazi. Itabidi ulale tu muda wote. Hata 200 nikokosa.
Na mimi namwambia kitu kama hicho sielewi.
Sawa. Wewe uishi kwa uoga.
Ah ah.
Kama yupo na wewe, yupo na wewe.
Kila mmoja atajitunza mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kila mtu ajilinde.
Imradi na mimi nione 500 mfukoni. Sio kama mimi hapo nalalamika shida ya 500, kama hapo napata 500.
Kweli.
Yeah.
Sasa mpaka jioni ukifunga unafunga hesabu kama shilingi ngapi?
Siku nyingine Mungu
Kwenye viatu hivyo kupata 500, 1500, 1000, 2000
6,000, 7,000 mpaka 8,000.
kwa siku.
Yeah.
Siku watu wengi wamepatikana.
Wengi 10,000, 12,000 mwisho. Kwa na nikipata nashukuru sababu na nakula,
Unapata riziki.
napata riziki, ninachokitaka napata.
Lakini uhongi.
Ah, siongi.
Maana hela unayoipata hapo, pata na mchepuko umpatie na yeye.
Ah, siongi.
Si utakufa mapema.
Eh, nitachoka.
Unaipata hela kwa shida, alafu tena uanze mahangaiko.
Kitu kama hiko hakipo. Sasa kwa tunye dongo kama hicho mtu muonga shida ndio kwa.
Ah, kuna watu wabishi hata 2000.
Ah. Sasa unamdhalilisha mwenzako.
Ah, Uswahilini huko kuna watu 3,000 anachanga changa apate kijora.
Eh.
Kwa hiyo unasema nipate 3,000 yangu hapa, ngoja nikapige show yangu ya haraka haraka.
Sasa.
Kuna watu wanafanya ujinga.
Sasa mimi hapa nikiona nakumbuka nyumbani mabebe anga kidali cha kuku watoto wangu akale ugali.
Ukiwa unarudi sasa.
Narudi nyumbani baba baba na njaa mboga hii.
Unarudi na kidari,
Na wasalimie pale mimi natoka zangu kazini.
fungu la samaki. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Maana mimi mwenyeji wa Songea Muhoroni.
Mboni. Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Dar es Salaam nimekuja 2015
2015. Kubwa lilokuleta kutafuta maisha.
kutafuta maisha tu.
Kazi yako ya kwanza kabisa kuifanya hapa Dar es Salaam?
Hiyo ulinzi.
Ulinzi. Na ndio unafanya mpaka leo.
Nafanya mpaka leo.
Aha, na viatu sasa ulianzaje anzaje?
Hivi viatu njatu za mjini hapa. Yeah.
Ukajifunza mwenyewe.
Nikajifunza funza mimi. Najaribu kushona shona, wateja wanakuja, unajua wateja wanapokuja wanaona kazi yangu mzuri.
Ndio.
Kwa
Kwa hiyo umefanya kama kuongezea, kujazia kipato.
Nachopata kwenye ulinzi nafanya mambo mengine, cha huko nafanya mambo ya mboga.
Kwa hiyo hela ya viatu ni kwa ajili ya mlo.
Kwa ajili ya mlo nyumbani.
Nyumbani kusi meza isikae nyeupe.
Isikae wazi
Kodi ya meza ipatikane, jiko liwake.
Ipatikane. Jiko ni wazi.
Safi. Safi sana. Mke anaelewa jitihada unayofanya.
Anakujaga muda mwingine hapa.
Anatambua.
Na anakuja. Bado nimeongea sasa hivi tu hapa.
Ah, nimekusikia.
Lakini mwambie hali ikiwa mbaya, saa 8 nitakuwa nimerudi.
Okay. Lakini hali sioni kama ni mbaya leo. Toka nimefika hapa zimeingia kaa pea tatu. Umeona? Leo ukiondoka hapa lazima utaondoka sio chini ya 10,000.
Ah, nitashukuru Mungu.
Sio chini ya 10,000 kabisa.
Nipata 10,000 nitashukuru.
Lakini wewe kwenye maisha yako ulitamani kuwa nani? Kufanya kitu gani?
Inshallah.
Maana hii ni unafanya tu kwa sababu upate mlo, lakini labda kuna matamanio fulani uliyokuwa nayo.
Kwa sababu yangu biashara, nilikuwa na hela makini nilikuwa nafanya biashara.
Biashara gani?
Biashara nyingi mjini hapa.
Basi kuna biashara ambayo umeipoint unasema mimi ile pale nikipata hela nafanya.
Duka tu.
Duka.
Nilikuwa na duka lako nyumbani nafungulia pale.
Duka lile la kimtaa mtaa.
Ya kimtaa mtaa.
Lakini kuna watu wanaanzaga hivi, umeona hicho kibanda chako? Wanakuwa na vibanda kama vile vinaitwa vibanda duka.
Sasa.
Anakuwa na kibanda kama hiki, anaanza kuweka vitu vidogo vidogo, si viberiti nini vile ambavyo mtaani vinaanza nje, ana meza kama hii, anaweka nyanya nyanya, si dagaa dagaa, vitunguu vitunguu, yani vile vitu ambavyo watu wanakuwa wanahitaji pale mtaani, si ndio?
Wanakuwa. Inawezekana kabisa.
Sasa ukiwa na ndoto kama hiyo, hivi vitu inabidi uanze kuvifanyia utafiti, ufanye utafiti, ujue mtaji wake, ili niwe na kile kibanda navipata wapi, vinauzwa shilingi ngapi, ili nianzishe tu hivyo vimahitaji vya mtaa natakiwa shilingi ngapi, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu huwezi jua, mtu anaweza katokea hapa leo akakwambia mimi nataka nikupe hela, utafanya biashara gani? Utamwambia nini? Na ni shilingi ngapi?
Sawa sawa, hujui.
Hujui. Kwa hiyo hauwezi, yani huwezi jua Mungu amepanga nini. Leo unaweza ukaamka unashona viatu, kesho ukaamka una ndoto mpya. Kama hivyo ulikuwa mlinzi, bado unalinda hapo unashona viatu, siku nyingine sasa kwani sio na duka?
Sawa sawa.
Lakini duka lifanyie ili uanze kuishi ndoto lazima uanze kuitengeneza. Anza kuulizia vibanda vile, sijui vipo vinapatikana Sababu huna mchoro, huna mchoro wala hauna hiyo picha, ni unasema tu labda duka.
Sina mtoto naye. Sawa sawa.
Lakini kama tayari ushachora na ndoto yako iko hizo, ukipewa hapa hata milioni 1 unajua pa kuanzia, umeelewa? Kwa hiyo huwezi jua.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Kwenye haya maisha wewe umejifunza nini?
Na maisha.
Umejifunza nini ambacho unaweza ukawaeleza wengine?
Mimi hapa nilichojifunza kufanya kazi.
Watu wafanye kazi.
Ya kufanya kazi. Kufanya kazi utafanikiwa. Kufanya kazi utafanikiwa. Yaani yake kubwa kupambana.
Sawa.
Ukisema riziki nyumbani bado itakuwa shida tu kama kama unapambana na Mungu riziki atakupa. Au
Ni kitu gani upendi kwenye jamii zetu ukiona kinakukera?
Imetokea masuala ya wizi wizi.
Huwezi eh?
Masuala ya wizi sipendi kabisa.
Ndio maana mlinzi.
Masuala ya wizi ni mimi tofauti.
Ushawahi kulindoni labda mtu akaja akaiba ikawa ni shida kwako? Ilikuwaje?
Kumbuka waliingia wezi ndani ya nyumba, mimi kwa sehemu nimejibana.
Umejenga?
Sio kwangu, kwa tajiri. Nimejibana sehemu
Ah, ulikuwa unalinda sasa.
Mimi sasa ndio mlinzi. Wameingia ndani kwenye fence, wazima switch ya kwenye fence ikawa giza. Unaona bwana? Nakuta wameenda sehemu wamevunja, wakavunja tayari, mimi nikasimama. Sasa ubaya wa mwizi alivyokuwa mjinga. Mwizi kitu mwizi, hata kama mtoto mdogo, kama jamaa lazima akimbie. Na kweli walikimbia. Mimi nilikuwa peke yangu, wenzangu walikuwa watatu.
Kwa ulivyoita tu aka?
Watatu afu wote wamejibaba. Mimi peke yangu hawaja nione nilipokaa, lakini nimeita wezi, wote wakakimbia. Yeah.
Kwa hawakufanikiwa kuiba.
Hawakufanikiwa, walifanikiwa kuvunja tu. Wametamani tu vitu vya ndani lakini kuchukua hawajachukua.
Hawajachukua. Na sasa hivi wizi umerudi rudi wanasema.
Wizi unaweza mrudi rudi. Yeah.
Kwa hiyo uambie unalala unalinda usiku ina hatari kwako pia.
Najihami. Yeah.
Ukiwa unalinda unakuwa una nini? Una bunduki, una fimbo, una filimbi.
Na filimbi tu sasa.
Unakuwa una filimbi.
Filimbi na kirungu.
Sasa akija na silaha hapo inakuwaje?
Akija na silaha atajua mwenyewe jinsi ya kujisema. Si lazima umuone mzangu akuja na nini. Umeona amekuja na silaha, na wewe jiandae sasa huwezi kujisema.
Ujue namna unajisave mambo.
Unajua kwa vipi?
Usiku hamuoni vitu, maana wanasemaga usiku kuna vitu vya kutisha, sijui vitu gani vitu. Unajua kuona vitu vya ajabu.
Mimi sija kuona tangu nimeanza kuona.
Unajua kutana na vitu vinavyoonekana usiku tu.
Sija kutana.
Wachawi hujawaona.
Malindo yangu mimi mazuri. Kufuatana malindo. Malindo mengine ndio vile tena yana mambo ya ushirikina, utaona tu vituko vituko kibao. Nasikia kwa zangu anaongea.
Ila wewe hujawahi kuona, hujawahi kukutana nao.
Mimi sija kupambana naye, sija kutana naye.
Au dua sana.
Hamna. Hamna. Nikamaliza wiki mbili hajafika kuchukua.
Ndio changamoto.
Hiyo ndio changamoto.
Kiatu kiko wiki hizi. Maanake unamdai hapo.
Haja gomboa na kuchukua, afike kuchukua.
Wala hakuacha advice.
Unaweza kuta ndani vikawa rundu lipo ndani.
Siku anakuja kukitafuta
Unamchukulia unampa.
ila ndio ushakisahau.
Mpaka mimi unachukua robo kwanza unamwaga, angalia.
Hiyo ndio changamoto kubwa, watu kutelekeza viatu vyao.
Anaangalia, mkiona kweli changu hiki hapa achukue. Hiyo ndio changamoto.
Na watu wakubwa ambao wanashona shona sana viatu kina nani? Wadada, wakaka au watoto ndio wanashonewa?
Hiyo mara nyingi sana kina dada.
Wadada ndio tunaongoza kwa kuripea. Hatutupi kitu.
Unaona kama hiki hivyo nataka adhibiti, yani kikai fresh kisimsumbue.
Kidunde. Basi sawa, mi bana nilikuwa nimepita mingi hata sina.
Sasa
Ngoja nikuachie chochote.
nashukuru dadangu.
Leo badala ya kufunga hesabu ya elfu ngapi inaitwa?
Oh, shukrani.
6,000, leo unafunga 30,000.
Sababu 30,000. Mpaka hapo naweza kunifanya nikaa kidogo tu niende nyumbani.
Utafunga mapema?
Sasa sana natafuta nini?
Ah, sasa kwa nini ufunge mapema?
Sasa riziki sijaipata.
Ili ukapumzike, ulale kidogo nini?
Sana tofauti kabisa. Naingia sehemu na nguvu.
Da.
Sawa, Mungu akubariki kazi zako.
Akubariki na wewe.
Nitapita hapa, nishapaona, nitaenda kutafuta viatu vyangu vingine nyumbani ambavyo vimeharibika nilete kushonea.
Sawa sawa.
Vya kushona tushone, vya gundi hamna kutupa kiatu, fundi tunaye, tunatamba naye.
Sana. Hawezi kutupa kiatu. Hawezi kutupa kiatu.
Haya, kitupu kitu. Sasa unakuta kiatu bado kizima kimeachia tu gundi.
Eh,
Au sehemu ya kushona uzi tu.
watu wanaviacha.
Takuja.
Sawa sawa, karibu sana.
Jamani, hapa nikawe kwa fundi Wajadi. Una viatu vya watoto, una kiatu chako mwenyewe. Ukipita hapa barabarani tu Maringo utamkuta anafanya kazi zake.
Maringo hapo.
Hapana neno.
Sawa sawa. No. Nashukuru kweli. Amenipigia debe.